Mwanamke, mwili wako umebarikiwa na umelaaniwa. Nathubutu kusema hivyo. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ulichokuwa nacho mwilini mwako ambacho Mungu amekupa cha kuweza kumsaidia kwenye uumbaji, kile kile kinaweza kikawa laana kikakuua. Unaweza ukabakwa, unaweza mtu akawa na wivu wa mapenzi tu kwako, wanasingizia ni wivu wa mapenzi, lakini unaweza ukatumia vibaya ikakudhuru. Sasa lazima tujue thamani ya kuwa mwanamke, tuache ile laana, twende kwenye ile baraka. Mwanamke unamsaidia Mungu kwenye uumbaji, kwamba tumebarikiwa sana, si tunaenda zaidi kwenye laana. Miili yetu hii inakuwa ni laana. Wewe leo una ahadi na mtu, hata kama ni ahadi ya mdomo. Mimi nimekuchagua katika wengi, nimeamua mimi ni wako na sina cha kukupa isipokuwa mwili wangu. Unamwahidi mtu Geita mjini hapa, ukifika Sengerema una mwingine, sina cha kukupa isipokuwa mwili wangu. Ukifika Nyarugusu sina cha kukupa isipokuwa mwili wangu. Ukifika Mwanza sina cha kukupa isipokuwa mwili wangu. Huu mwili umekuwa ramani ya Tanzania, ya kila mtu anafunua. Lazima kujiheshimu. Mwanamke una baraka kubwa, wewe ni wa thamani. Hiyo ni last card, haitolewi hovyo. Wewe sio Red Cross. Mwanamke sio Red Cross, msaada wa haraka, kwamba kila mtu basi akiweka tenti basi njoo kwangu nikupoze. Never, never. Lazima ujue thamani uliokuwa nayo.